Friends, welcome again. Hello, welcome again to my channel, is me Teacher D. Tunaendelea na somo letu la geography kwa form 3 na form 4 kwa topic ile ile ambayo tunamaliza malizia ya structure of the earth, ambapo tunaenda mwishoni mwishoni kabisa, na subtopic yetu ambayo tulikuwa tumebaki nayo kwa sasa ni ile tunasema ni rock cycle. Rock cycle tunamaanisha yani ule mzunguko wa miamba, yani maanake duara, mwamba mmoja kufuata mwingine hivyo. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati tunasema kwamba kama ndo mara yako ya kwanza usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment, kwa sababu hii ni topic ya kwanza tumemaliza, lakini topic zingine zinakuja. Tunasema rock cycle is a cycle in which rock tend to change from one type to another. Kwa maana ya rock cycle ni kwamba ni ile hali ya mwamba au ni ile kitendo cha mwamba kuwa ina change kutoka hatua moja ya mwamba kwenda mwingine. Kwa mfano ulikuwa ni igneous una change kwenda sedimentary au metamorphic. Tunasema for instance igneous may change. Unaona, kwa mfano tunaona mwamba kama igneous unaweza kuchange, maana may change to metamorphic rock, au tuseme sedimentary inaweza pia sedimentary ikachange na kwenda katika au yani hiyo igneous inaweza kachange kuwa metamorphic au sedimentary, au sedimentary pia inaweza kuchange kuwa metamorphic au igneous rock na vinginevyo. Kwa hiyo huo mzunguko wa mwamba mmoja kwenda mwamba mwingine ndio tunasema sisi hiyo ndio rock cycle. Sasa kuna zile condition necessary, umeona kuna necessary condition for rock cycle, yani mpaka mwamba utokee kuna zile hatua ambazo zinapelekea, ambazo lazima ziwepo hatua kwa hatua. Kama ndo mara yako ya kwanza usiache kusubscribe, like, share na comment. Kama una maswali, maoni, mapendekezo, please andika hapo chini. Kama kuna masomo yamekupita, angalia kwenye description hapo chini. First tunasema the molten rock. Hatua ya kwanza ili rock cycle itokee, tunasema kwamba first molten rock ina erupt from the interior of the earth and then ina cool na kusolidify, mwisho wa siku ina form mwamba aina ya igneous. Nafikiri tuliona pamoja toka mwanzo. Lakini sasa baada ya mwamba kuwa imekula na kusolidify na kuform igneous kama type moja ya mwamba, tunasema second sasa igneous rock inakuwa subjected, umeona, to denudation process, masuala ya weathering hapa, then ina form to form sedimentary rock. Kwa hiyo pale igneous rock inapokuwa imekuwa subjected chini ya denudation process, ndipo formation ya rock nyingine, maanake mwamba wa igneous umechange na kuingia katika sedimentary rock. Lakini third tunasema either igneous or sedimentary, maanake ile ya kwanza igneous au sedimentary yoyote, igneous rock inaweza kuundergo metamorphism due to the, yani inaweza ikaundergo ile metamorphism, ile hali ya kuchange mwamba kutokana na heat pamoja na pressure. Unaona, due to the prolonged heat and pressure. Hii metamorphic au nani igneous au sedimentary inapopata heat and pressure, mwisho wa siku inapelekea kuform kwa mwamba aina ya metamorphic rock. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tayari hapo miamba aina zote za miamba zishaingiliana. Lakini pia tunasema hii pia fourth kwamba metamorphic au igneous rock they can undergo weathering. Umeona, inaweza ika undergo weathering process. Metamorphic au igneous pia inaweza ika undergo weathering process na kuform sedimentary rock. Kifupi tu nikwambie kwamba kinachozungumzwa hapa ni ule mzunguko, kwamba kitendo cha effect za mwamba fulani zinaweza zikaingilia mwamba fulani zikaubadilisha na kufuata mwamba mwingine. Kwa hiyo tunapata ile duara kwamba mwamba unaweza ukaanzia labda igneous ukaingia sedimentary, ukatoka sedimentary ukaingia metamorphic, ukarudi tena igneous. Kwa hiyo ni something like a cycle, ndio maana tunasema ni ile ina change kutoka mwamba mmoja kwenda mwamba mwingine. Sisi tunasema metamorphic au sedimentary rock can be subjected to heat and pressure where melting take place and later cool and solidify, na mwisho siku ina form mwamba aina ya igneous. Nafikiri mchoro unaweza ukapause hapo ukautazama ukaona jinsi ulivyo. Na tunamaliza kwa kusema kwamba hiyo ni picha ya rock cycle, lakini next lesson ambayo tutakuja nayo sasa, tutakuja kuzungumzia new topic ambayo tunaita ni factor force that affect the earth. Asante kwa kuungana na mimi, asante kwa kutune hapa. Kama umeenjoy na hizi video, basi nikuombe usiache kusubscribe, like, kushare na comment, waalike na wengine. Hata kama kuna ugonjwa wa corona, unaweza ukasomea nyumbani na siku ya mtihani ukafaulu kabisa. You are welcome. Asante sana.